Mimi nimeona mnasema niko kadi, si ndio? Ma-Gen Z, naomba nyinyi mnasema niko kadi, mujiandikishe, mchukue kura. Hiyo ndio njia ya kufukuza Kasongo aende nyumbani. Nimeona Kasongo akijaribu kuhijack hiyo slogan ya Gen Z, niko card. Kasongo, wacha nikuambie, wewe uko na card lakini yako ni red card, red card ya kwenda nyumbani. Hii kelele anapiga si ati nilisema masikio yake ni kubwa. Mimi nitaka akuwe masikio kubwa asikize ground, si ndio? Lakini analia, nilimtoa nyama kwa mdomo, si ndio? Alikuwa amepanga project inaitwa City Railway. Kuna mchina anaitwa China Railway, alikuwa amesema atajenga na 22 billion. Mwingine mchina rafiki yake anaitwa CRBC akaquote 29 billion. Iko na tofauti ya shilingi bilioni 7. Sasa huyu wa 29 billion akamwambia Kasongo, nikipata hii kazi, hii bilioni 7 nitakupatia uende ukatafute kura naye. Sasa Kasongo akaona ile ya 22 billion kwa sababu anapiga kelele, akaambia Murkomen, hiyo wa China weka kwa ndege urudishe mpaka kwa. Sasa mimi nikakuja nikatangaza hii Kitoel, nikaweka mchanga, niweke nisiweke? Sasa Waingereza walitoa pesa wakasema hatuwezi lipa 29 billion kama iko mtu ya 22 billion. Sasa bilioni 7 Kasongo alikuwa amekula imepotea. Sasa ndio anatukana Riggy G. Ati Riggy G ati sijui amefanya nini. Mimi nakuuliza wewe Kasongo. Wewe Kasongo. Wewe unataka kuiba bilioni 7. Unataka Riggy G anyamaze uibe bilioni 7. Siwezi kubali. Niendelee nisiendelee? Nichome nisichome? Nichome nisichome? Tukiua nyoka tunaua pamoja na maya. Tunakufukuza Kasongo na watu yake, si ndio? Na ndio tumeleta kitu inaitwa Operation Fagia. Nikisema harambee mnasema fagia. Harambee! Wasaliti wote wa mishahara, wa makeki, Kimani Ichung'wah, watu wote ambao ni wa Kasongo, Soprano na Kasongo na Kasongo, afagiliwe asifagiliwe. Finally, nikwambie Kasongo, mimi na watu ya mlima tulikusaidia, tukakupatia kura milioni 4 ukakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Kufika pale ukatugeuka, ukatusaliti, ukatuhangaisha, ukatukosea heshima, ukatutukana, ukafuta watoto wetu kazi, ukaharibu biashara zetu, ukaua watoto, ukachoma mali yetu Nairobi, ukabomolea watu wetu. Sisi Kasongo, watu ya mlima na mimi tulikufanya rais wa Jamhuri ya Kenya. Sisi, mimi na watu ya mlima ndio tutakupeleka nyumbani asubuhi mapema. Na nikwambie Kasongo, sisi watu ya mlima tunajua kujenga, pia tunajua kubomoa. Kazi ya kujenga ni ngumu, ya kubomoa ni rahisi. Sisi tulikupigia campaign mwaka 5 tukakuchagua ukakuwa rais wa Kenya. Hii watu ya mlima tutashikana na wa cousins Ukambani, Kisii, kwa Waluhya, Mijikenda, Taveta, Taita, Kuria, Wamasai na Wakenya wote tukupeleke nyumbani. Tubomoe tusibomoe? Tubomoe tusibomoe? Wacha niongee maneno iko kule Meru. Mimi nikiwa naibu wa rais, huyu Soprano alikuwa waziri wa Interior na Japhet Koome alikuwa IG. Nikamuita Soprano, nikamuuliza Soprano, mimi naona kila wiki uko West Pokot, uko Marakwet, uko Baringo, unapigana na wezi wa mifugo wale wanaua watu ya Kasongo. Hiyo ni sawa, lakini wewe watu ya Meru pale Igembe North wanauawa kila siku, ng'ombe zao zinaibiwa. Akaniambia mimi, wacha kwanza nisaidie rais, ndio mkubwa yangu. Ni bure si bure? Unasikia vile Soprano ananiambia?
Ati asaidie rais kwa? Sasa nikamuuliza, wewe Soprano, wewe ni mtoto wetu hapa mlimani. Wewe saidia Kasongo kwao, lakini pia weka askari wasaidie wa Meru. Mpaka wa leo Soprano anashinda Meru kila siku. Wa Meru wanauawa every night, mpaka jana usiku ng'ombe zao zinaibiwa. Hii Soprano ni bure ama si bure? Ni bure si bure? Sasa wewe Soprano, wa Meru wanahangaishwa na magaidi, alafu unazunguka hapa na ndege na pesa na magunia, ati unasema ati wewe ni fire. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Ni Soprano si Soprano? Hii Soprano ni bure si bure? Na mimi ndio Ruto alinifukuza. Mimi singekubali wa Meru wauawe nikiwa naibu wa rais. Wewe Soprano, you are a fake deputy president. Deputy president Badia. Wameru wanauawa kama kuku, wanachinjwa, ng'ombe zao zinaibiwa. Kazi yako ni kufuata Ruto ukibeba maharagwe na mchele kuja kuleta hapa mlimani. Kijana wangu Karungo wa Thang'wa ni mwanaume kamili katika hapa. Watu viongozi wote wa Kiambu isipokuwa gavana na senator, ma MP wote 12 na mama county walinunuliwa na Kasongo, wakapewa pesa, wakauza watu ya Kiambu, wakauza jamii yetu. Huyu Karungo Thang'wa alipewa 30 million na Kasongo auze jamii yetu, akamwambia Kasongo, hiyo pesa pelekea mama yako, sina haja na hiyo pesa. Karungo ni mwanaume si mwanaume? Juzi amepoteza mama yake. Huyu wameshara wanapanga na Kimani Ichung'wa, wanatuma askari ati watoe hema, ati Riggy G asikuje mazishi ya mama ya Karungo. Sasa mimi nauliza wewe Kimani Ichung'wa, mkiwa na wameshara, kwani hamuna utu? Seneta mama yake amekufa, hamwezi ona huruma, muachie azike mama yake na amani. Mnatuma askari kuharibu mazishi ya mama mzee ya miaka 93. Lakini namwambia wewe Kimani Ichung'wa na wewe wa Mishara na wewe wa Makeki, mtakutana na hii watu ya Githunguri pale kwa debe. Harambee! Wangapi tunasema tushikilie Karungo wa Thang'wa? Karungo wa Thang'wa anatosha atoshi? Ainuliwe asiinuliwe? Akinderwo? Nimegukindira Karungo wa Thang'wa. Mimi nimwambie Kiambu ma atongoria othe matwendirie kwa Ruto gwatigarire o Karungo wa Thang'wa. Mwanake ũcio nĩ anditirĩrwo na mahoya na anyitĩrĩrwo nĩ andũ a Kiambu ta mwana wa goro na mwana wa bata, tondũ nĩ mũndũ ũrarũgama na nyũmba yao na ndangĩtĩkĩra kwendia andũ irio cia nda. Nĩguo tubomoe tusibomoe? Majezi mpo? Mimi nimeona mnasema niko kadi, si ndio? Majenzi, naomba nyinyi mnasema niko kadi, mujiandikishe, mchukue kura. Hiyo ndio njia ya kufukuza Kasongo aende nyumbani. Nimeona Kasongo akijaribu kuhijack hiyo slogan ya Gen Z, niko card. Kasongo, wacha nikuambie, wewe uko na card, lakini yako ni red card, red card ya kwenda nyumbani, si ndio? Ya Kasongo ni red, tumekupatia red card, na red card utaenda nyumbani. Hata ukifanya nini, hata ukilete nyota, hata ulete mwezi ama ulete jua, utakuwa one term.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.